Sawa. Tony oye! Mimi nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mliofanya kujenga hili darasa moja la Viko. Ingawa mimi ningekuwa nyie Mheshimiwa Diwani pale ningeongeza ofisi pale kwenye ule ukuta unaopita pale.
Naam.
Kwa sababu gharama ni hizo hizo.
Tumeambiwa tuweke pembeni. Tumeambiwa tuwatanishe.
Hapana. Yaani unaweza pale kugonga ukuta ule. Ungefanya kwa gharama hizo hizo. Pale ile sehemu uliyoacha wazi ikawa ofisi hata ya walimu wawili au watatu.
Tupokee.
Ndio maeneo mengi tunavyofanya.
Sawa mheshimiwa.
Siku hizi ukipata madarasa mawili tu unayaachanisha katikati, unaweka ofisi ili kuua ndege wawili kwa jiwe moja.
Moja.
Kwa unapata madarasa, unapata na ofisi za walimu, ili baadaye tusije kawa tena na ajenda ya kuingia gharama ya ofisi za walimu. Sawa. Lakini ujenzi wa darasa ni mzuri, viwango ni vizuri, madawati yapo, viti vipo. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kubwa, tuanze kazi sasa ya kusukuma watoto waliochaguliwa waingie madarasani, kwa sababu haya ni madarasa. Ili kuwa darasa lazima kuwe na sio viti na meza na kuta. Unaweza kuanzishia hata kilabu cha pombe huko ukiamua, lakini ili kuwa darasa ni lazima watoto waje wakae humu na walimu waje wasomeshewe humu, wafundishiwe humu. Mimi najua eneo hili mwamko wa elimu ni mkubwa, hakuna mtu anaweza kuzuia mtoto asiende darasani, lakini tuhakikishe tunafanikiwa kwenye hilo, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kaleta fedha hizi kwa ajili ya kulenga kila mtoto wa Kitanzania apate haki yake ya msingi ya elimu.
Sana. Shule.
Elimu ni haki ya msingi sasa hivi kwenye tangazo la kimataifa la haki za watoto na vijana. Elimu ni haki ya msingi, na Tanzania tumeridhia matamko hayo ya kimataifa. Kwa hiyo anachofanya Mheshimiwa Rais ni wajibu wa kwanza wa kiuongozi, lakini ni wajibu wa serikali. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio ilani inayotekelezwa inasema hivyo, lakini ni wajibu wa kimataifa wa kidunia. Kwa hata nyinyi huko Olmotonyi mmetekeleza wajibu huo. Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake wa msingi na nyinyi mmemuunga mkono kwa kufanya kazi. Mimi nawapongeza sana. Basi mimi niruhusu, labda kama diwani ungekuja ukasimama hapa ukasema hata neno moja tu, utupe baraka.
Olmotonyi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Sitaweza kusema mengi zaidi ya kukaribisha, na tuna faraja kubwa sana, na kwa namna moja au nyingine kusema karibu sana.
Asante.
Ombi letu kubwa, ili nisikupotezee muda, kwa niaba ya kata ya Olmotonyi, sambamba na siku moja nimefika ofisini kwako mheshimiwa, tunaomba shule yetu hii ya Olmotonyi Forest iingie, tupate A level. Na kupigia magoti kwa heshima, kwa namna moja au nyingine tuna eneo la kutosha, kwa sababu kama ulivyotamka mwenyewe, watu wazazi wa eneo hili wameamka kielimu. Ukweli ndio huo. Shule yetu iko katika mazingira mazuri, na ukipata pia nafasi na kuomba pia utembelee kidogo uone na ujiridhishe. Hilo ndilo ombi letu kubwa, sambamba na miundombinu kama ulivyoona, tumeomba, tumeomba, tumeomba. Niseme hiyo vitu viwili ili angalau basi nisikupatie mzigo mkubwa kwa niaba ya kata ya Olmotonyi. Olmotonyi oye! Asante.
Mimi Mheshimiwa Diwani nikwambie kitu kimoja. Tujenge high school. Lakini sera yetu sisi kama nchi kwenye elimu ya sekondari, high school ni za kitaifa. Kwa hilo lazima mlielewe. Na kwa nini yani sera imeacha shule za kidato cha tano na cha sita zibaki kitaifa. Nyinyi mnakumbuka katikati hapa Kizazi kama kilitaka kuyumba, lakini wewe unakumbuka umri wako, umri wangu na wengine, ile ya kutolewa sekondari form 4 umemaliza Olmotonyi, ukapelekwa form 5 Bwiru Mwanza, mwingine akamaliza Bwiru Mwanza akaletwa form 5 Olmotonyi. Ile ndiyo ambayo imefanya mpaka leo nchi yetu iwe na amani, kwa sababu mtu aliyetoka Olmotonyi darasa la kwanza mpaka kidato cha nne anaweza kudhani yani hakuna dunia nyingine zaidi ya Olmotonyi na Arusha. Yaani viwango vyake vikawa ni hivyo tu. Sasa ogopa sana mtu ambaye yani ameishia hapa hapa tu. Ndio maana unakutana na mtu barabarani anabisha jambo halijui, kumbe yeye hajajua dunia hii ni kubwa sana. Sasa na ukimtoa hapa mtoto akaenda kukaa kidato cha tano na cha sita Mwanza au Kigoma au akaenda Mtwara, akirudi hapa ni mtu tofauti. Hakuna litakalomshangaza duniani. Kwa hiyo tunapoomba kidato cha tano, sawa, tutapata watoto wachache wa kutoka kwenye eneo letu, lakini watoto wengi watatoka mbali.
Nje
Ila na sisi inatupa nguvu ya kusema watoto wetu wachukuliwe wengi wapelekwe.
mbali.
Kwa hiyo ningeomba hivi, kuna sehemu niliwahi kufanya kazi ya kujenga high school. Yalipokuja uteuzi huo watoto kuja high school, wakajaa watoto wageni. Wale wananchi wakaanza kuandamana, siku kaja rais, wameshika bango, mkuu wa mkoa alitudanganya, wametuletea wageni, sisi watoto wetu wamepeleka mbali. Ndio rais akawaambia hapana, hiyo ni sera ya nchi yetu, tunatengeneza Watanzania, hatutengenezi Wasukuma au Wameru au Wamasai au Wachaga au Wamakonde, tunatengeneza Watanzania. Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia mimi nilimaliza form 4 nilimaliza Dar es Salaam. Form 5 na 6 nikapelekwa Morogoro. Lakini jeshini nilizungushwa. Nilipelekwa Nachingwea. Nikarudi. Kwa hiyo mimi kuna watu wanashangaa kula panya. Mimi panya nimekula sana. Sasa kuna mtu ukimwambia kuna watu panya, na panya ni mtamu. Mimi nilikuwa sijui. Nilipojaribisha mpaka leo naagiza. Lakini mtu akikuadisia huko hapa Olmotonyi, kuna watu wanakula panya. Hapana, ni kwa sababu tu wewe hujaona. Kwa hiyo mimi nasema Mheshimiwa Diwani, ombi lako ni zuri na hiyo ajenda mimi nitaibeba na tutaishikamana kwa sababu ni ajenda ya kimaendeleo. Tunaweza wadau na sisi wote tukishikamana hilo tunaliweza, tutalikamilisha. Wewe waambie wananchi tutaanza hiyo ajenda, tutaanza. Sawa. Jamani, nawashukuru sana.